Ya pili. Hii ni sehemu ya pili wa ushuhuda wa dada Nonkoliso aliyekuwa mfuasi wa shetani. Nilipohitimu nilitumwa pia kusababisha ajali za ndege, ndege za Australia, Ulaya na sehemu nyingine. Kunapokuwa na ajali ya ndege, sio kwa sababu ni makosa ya rubani. Ndege zote zilizoanguka na jua zilikuwa zinasababishwa na sisi. Tulikuwa tunatumwa na hakuna namna tuliweza kukataa. Kwa sababu tulikuwa watumwa, tunafanya kazi hata pale ambapo hatukutaka kufanya. Tunaambiwa kuwa tutapumzika Yesu akirudi. Hivyo kwa kipindi chote lazima tuue watu ili maachifu na shetani pamoja na wale ambao ndo maajenti wapya ambao bado hawajaanza kufanya kazi waweze kupata damu. Pia tulikuwa tunafanya kazi na wakuu wa nchi na maraisi. Sitotaja jina la rais tuliyemkuta. Sio mfuasi wa shetani, ila tulifanya kazi kwa ajili yake kila siku. Alifaulu sheria zetu, akaruhusu ukahaba, utoaji mimba na kusema kuwa watoto hawatakiwi kuadhibiwa. Ilikuwa ni mpango wetu, alikubali bila kujua, kwa sababu tunaona kabisa Yesu yu karibu kurudi. Tulikuwa tunatuma chamu kila siku kuhakikisha taifa linalaaniwa. Tumefanya kazi sana Afrika ya Kusini, kama tunavyoona masuala ya utoaji mimba na machukizo mengine, ili watu wajali zaidi kuhusu demokrasia na uhuru wa kujieleza bila kujua kuwa Yesu yuko mlangoni karibu kurudi. Watoto waliotolewa mimba na mimba zilizoharibika wanalelewa na sisi kuzimia duniani. Tunawalea afu tunawatumia kwenda kuharibu ndoa. Wanandoa watagombana kwa kitu kisichokuwa na msingi, talaka za kutengeneza na vitu kama hivyo. Mtoto aliyetolewa mimba ndo kazi zake hizo. Kuna wakati mhusika anaweza akaona nyoka nje au ndani, inakuwa ni yule mtoto aliyetolewa mimba. Pia itasababisha ugomvi kati ya ndugu na inaweza kufikia kusababisha vifo. Ajali ya mwisho ya ndege ya Ulaya niliyosababisha, kulikuwa na mtoto wa Mungu ambaye alikuwa anaishi maisha ya utakatifu. Hivyo damu iliyotokana na ajali ile ilikuwa imeharibu, kwa sababu damu ya Mkristo inaharibu damu yetu tuliyokuwa tunahitaji. Na kama tukinywa inatufanya tukose nguvu ya kuendelea na kufanya kazi zetu. Hivyo ilikuwa ni ajali ya mwisho niliyosababisha. Nilisababisha ajali nyingi kama hizo hapo mwanzo na kufanya kazi nyingi kwa ajili ya shetani. Baada ya hapo nikawa ni mkusanyaji wa taarifa na kufanya zile kazi ngumu kutokana na daraja nililokuwepo. Na pia ilikuwa ni jukumu langu kuangusha wachungaji wenye msimamo mkali. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Kwenye bidhaa zetu, bidhaa zenye picha ya mamba mara nyingi ni raba za kiume, t-shirt na kadhalika. Pia ukivaa kitu chenye nyota, shetani atapanda juu kwenda kuishtaki kwa Mungu. Kwa kuwa mtu anatembea duniani akiniwakilisha mimi, na mtu huyo ananipenda mimi zaidi ya anavyompenda Mungu. Nyota na mamba ni vitu vyote vyenye miguu miwili, iwe ni t-shirt au suruali yenye picha hizo, na inaonyesha kutokumheshimu Yesu ambaye hivi karibuni atarudi. Hivyo ni kama unasema kuwa Yesu hana nguvu. Sitahitaji hata kusema dragon anamwakilisha shetani, kwa sababu wengi wanajua kama unavaa kitu chochote chenye dragon inamwakilisha shetani. Na shetani anapanda kwa Mungu na kusema ana nguvu kuliko Mungu, kwa sababu watu wanatembea duniani wakimwakilisha. Kwenye suala la kodi au namba, badi kodi zinawakilisha mfuasi wa shetani au satanisti. Kama mnavyoona, kila kitu unachonunua kina bad code. Hii ni namba inayowekwa kwenye bidhaa zetu za supermarket. Tunatamka laana kwenye vyakula, ndo maana Wakristo wanakumbushwa wawe wanafunga. Bad code zote lazima ziwe na namba 3, 6 au 9 ambazo zinawakilisha ulimwengu wa roho. Lazima iwe na namba mojawapo, kama sio 3 basi 6 au 9. Hizi ni namba za kishetani. Kabla vyakula havijawekwa kwenye shelfu kuuzwa, tunatamka laana au kutambikia. Ushauri: vyakula vyote ombea, vitakase kwa damu ya Yesu kabla ya kula. Kama wewe ni Mkristo unatumia dawa za mitishamba na za maji kutoka kwa waganga wa jadi, basi wewe sio mtakatifu. Tutaenda kukushtaki kwa Mungu kwamba unaabudu vitu tofauti na yeye. Mungu amesema tutawale miti yetu na mimea yote, lakini hajasema tuviabudu. Havitakiwi kuwa tumaini letu. Yesu peke yake ndiye anatakiwa kuwa tumaini letu. Kama utaweka imani yako Kwenye dawa za mganga na sio kwa Yesu, unatenda dhambi. Hizo dawa za mganga zina roho chafu ambazo tumeziweka sisi. Tutaandika jina lako haraka kwenye kitabu chetu kwa sababu umekuwa wa kwetu. Wapendwa, kama hujazaliwa mara ya pili na kuokoka, utachomwa motoni. Hiyo haikwepeki. Wakati nikiwa ndo nimeanza tu kufanya kazi hii ya kumtumikia shetani, nilikuwa sijui kama mwisho wa siku nitachomwa motoni. Lakini baadaye nikagundua hizi ni siku za mwisho. Tulikuwa tunafanya kazi kwa bidii na kitu kimoja kilichokuwa kimebaki kusajiliwa 666. Hiyo itatokea kwa sababu kuna waabudu shetani wengi sana waliokamatwa makanisani na walikuwa wanatoa siri za kule. Tukabadili mikakati. Badala ya kuwa namba kama wengi wanavyozingatia, bali itakuwa ni namba ya siri ambayo serikali itapitisha. Kama una hizo namba kwenye mkono au kwenye paji la uso, basi hutoenda mbinguni. Utakuwa kama mfuasi wa shetani, na damu yako itakuwa imejaa namba za kishetani au sataniki kodi. Huo ndo usajili uliokuwa ukingojewa wakati nimeondoka mimi. Utafanyika muda wowote kama ilivyo kanisa litakavyonyakuliwa muda wowote, hata tunavyoongea hapa. Lakini wote hatujui ni lini, maana Mungu ameficha siku hiyo kwa kila mtu. Tunapofanikiwa kumpata mchungaji wa uamsho au revival pastor, tunambadilisha kuwa mtumishi wetu bila yeye kujua. Atakuwa mwabudu shetani bila kutenganisha mwili wake. Tunaweka roho zetu ndani yao. Wakati watu wanakuja kutoa sadaka, tunatamka laana juu ya hizo sadaka kwa njia ya kiroho. Hizo laana hazitakuwa juu ya muumini, lakini juu ya makanisa. Kuna sadaka ya zaka, hii ni muhimu sana kwa mwamini. Ni 10% ya mapato. Tulikuwa tunawazuia watu wasitoe zaka. Tunawakumbusha kuwa kuna vitu vingi vya kununua na kulipia. Baada ya hapo, tunaenda kukushtaki kwa Mungu kuwa unamwibia hela yake. Tunamwambia Mungu kuwa mahitaji ya huyu muumini ni ya muhimu kwake kuliko wewe. Shetani atakuita mwizi kwa sababu umeiba hela ya Mungu na hujalipa yote. Nikushauri, chochote unachotakiwa kutoa kwa ajili ya Mungu, toa. Ni 10% tu ya mapato yako. Kutoa zaka itakulinda na ajali na kukusaidia kuwa mtakatifu. Ni muhimu sana ulipe zaka kabla ya kuanza kufanya mambo yako mengine. Huwezi kuruka mwezi alafu useme mwezi unaofuata utalipa mara mbili. Mwezi ulioruka tayari ni laana, haiwezi kubadilika kuwa baraka baada ya kufidia mwezi unaofuata. Kama unakumbuka vizuri, Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Haikuwa rahisi au kitu kizuri, lakini alifanya hivyo ili usiende kuzimu, na wewe lazima utoe kwa ajili ya kazi yake. Wakati mtu anakaribia kufa, tutamtembelea. Kuna watu huwa wanafikiri watatubu dhambi zao wakiwa wagonjwa na wakiwa karibia kufa. Huwa tunaenda na kuwafunga midomo yao ili wasiweze kuungama dhambi zao. Huwezi kutubu dhambi zako moyoni. Tunahitaji midomo kufanya hivyo kama anavyofanya mtu akizaliwa mara ya pili au kuokoka. Anatakiwa kukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa kinywa chake. Hivyo mtu huyo akifa na dhambi zake, tutaandika jina lake kwenye kitabu chetu na atachomwa pamoja na sisi. Watu wanaokufa katika dhambi, watu hawa ndio tunawatumia kurudi kuwasumbua ndugu zao. Tunatumia mifupa yao na kujigeuza na kutokea kwa ndugu zao kama wao na kuwaambia mambo ya kufanya. Nao watafanya wakijua ni kumheshimu ndugu yao aliyefariki, lakini inakuwa ni sisi. Tunaweza tukaweka hela mahali maeneo ya nyumbani na kumwambia huyo mtu kuna hela pia iko sehemu fulani, na wataamini kuwa ndugu yao aliyefariki anawasaidia. Hivyo ndo tulivyokuwa tunafanya ili watu waamini ibada za mizimu. Hata kama ni muamini pia tunaweza kukutokea, maana kuna waamini ambao wanaanguka katika nyakati za mwisho za kuishi duniani. Katika dakika ya mwisho watataka mnyama achinjwe kwa ajili ya heshima ya mizimu. Hapo hapo tutaandika jina la mtu huyu kwenye kitabu chetu. Kwa kuwa amekufa akiwa anafanya ibada ya mizimu, tunaangalia watu kabla ya kufariki, ili kama umekufa kwenye utakatifu, hatuwezi kutumia mifupa yako.
kwa ajili ya kudanganya ndugu zako, kwa sababu itakuja kufufuliwa wakati Yesu atakaporudi. Baada ya muda kupita, kuna mchungaji mmoja mwenye upako aliyeitwa Chiliza kutoka Mandawi. Nilianzaga kumfuata kabla hata sijahitimu. Wakati nilipohitimu, niliambiwa nishughulike naye kwa sababu alikuwa na msimamo mkali sana na upako. Anaombea watu wenye HIV au ukimwi wanapokea uponyaji, na wanaotembelea baskeli za walemavu wanaweza kunyanyuka kutembea. Tulianza kuwaambia watu kuwa ni mfuasi wa shetani na anatumia uchawi kufanya hiyo miujiza, na watu walikuwa wanatuamini. Niliahidiwa zawadi ya gari aina ya Nissan Navara kama nikifanikiwa kumwangusha mtu huyo wa Mungu, na anapoanguka hatumzuii kuendelea kuhubiri, anaendelea, lakini atatumika na roho wachafu ili afundishe mafundisho yanayowachanganya watu na kadhalika. Hivyo watu wote waliookoka au wapya watakuwa kwenye mtego kutokana na mafundisho yake, kwa sababu ataanza kufundisha nusu ya ukweli na atakachojisikia yeye kufundisha. Ninapofika kwenye kanisa lolote huwa nakaa nyuma kuangalia kwanza nini kinaendelea. Nasoma maisha ya mchungaji, kwa sababu kama nataka kumwangusha kwanza lazima nimsome mtu, ni mtu wa namna gani, nitatafuta udhaifu wake uliko akiwa kazini au nyumbani. Mchungaji Chiliza wakati ameanza semina ya uamsho maeneo ya ufukweni mwa bahari, nilikuwa bado namfuatilia. Akiwa anatoka kwenda kuwahubiri watu habari njema waokolewe, nilikuwa bado niko sambamba naye. Mwaka 2008 alikuwa na mkutano wa uamsho pale Fuskadale. Hapo ndipo nilipoweza kumsoma vizuri, na kulikuwa kuna ukuta wa moto umemzunguka. Kama wewe ni mtoto wa Mungu na umeokoka kweli na unafunga mara kwa mara, unakuwa unalindwa na ukuta wa moto kukuzunguka. Mchungaji Chiliza alikuwa na semina ya uamsho Mkwishini, na nililazimishwa kuvaa mwili wangu wa bandia kwa sababu ilikuwa karibu na nyumbani kwangu. Namba yangu ilikuwa kwenye damu yangu. Nilienda pale na rafiki yangu Silindle. Yeye sio mwabudu shetani na alikuwa hajui kama mimi ni wakala wa shetani. Alikuwa amefungwa na roho za kichawi na tulikuwa marafiki wazuri. Nilikuwa natengeneza watu nywele na tulikuwa na nywele ndefu za bandia. Nilikuwa nasuka mwenyewe na tulikuwa tumesuka mtindo wa aina moja. Tafadhali zingatia sana ninaposema nywele za bandia ni hatari, ni hatari kweli. Tulifika na gari pamoja na waumini wengine ambao walikuwa hawajui kama mimi ni wakala wa shetani. Hata rafiki yangu hakuwa anajua. Alikuwa mkali na sio mtiifu nyumbani kwao, ndo maana alikuwa rafiki yangu. Na nilikuwa na mshauri vibaya. Tulikaa nyuma ya mtumishi wa Mungu, alifika na mke wake. Alipoingia tu alisema kuna roho mchafu mahali pale. Alikuwa ni nabii pia. Rafiki yangu aliruka na kuanguka chini. Alikuwa anataka akimbie. Nilikuwa nampenda sana rafiki yangu na tulikuwa wakorofi. Watu tuliokuja nao kwenye gari ni mashahidi, wanajua ni jinsi gani tulikuwa wajeuri. Nilimchukua rafiki yangu nikampeleka mbele madhabahuni akaombewe, kwa sababu nilikuwa sitaki mtu yoyote amshike, maana tulikuwa na majivuno sana. Nilikuwa najiaminisha kuwa mimi ni mhitimu na siwezi kuzidiwa nguvu kutokana na daraja nililokuwa nalo. Na nilikuwa namlinda chifu aliyekuwa wakala wa shetani akafariki duniani, jina lingine anaitwa Satanisti, ili asiungue na maombi yenye moto, na namba yangu au kodi ilikuwa ndani yangu. Mchungaji Chiliza akauliza, nani yuko na binti huyu aliyedondoka? Hapo ni kabla hajaanza kuhubiri. Nikamjibu kwamba ni mimi ndo niko naye. Aliendelea kuhubiri na akarudia swali lake. Sikuweza kufungua mdomo. Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake alisababisha nguvu zangu ziishe. Sikuweza hata kunyanyua mguu wangu. Aliuliza tena na sikuweza kujibu. Akawageukia waumini na kuwaambia, angalieni. Akatamka kwa nguvu, moto! Ni kweli Yesu ni moto, unachoma. Aliposema hivyo, kwenye ulimwengu wa roho niliona moto unamiminika kutoka machoni mwake, mikononi, mdomoni, nikadondoka chini. Na shetani akanichukua kutoka kwenye mwili wangu haraka na kunipeleka kuzimu yetu. Alafu shetani ambaye anaumiliki mwili wangu akabaki pale.
Wakati pepo anahangaika kwa sababu ya moto, anajibu swali lolote. Wachungaji wengi hawajui hiki kitu. Kama usipounguza kodi au namba kutoka kwenye mwili wa mtu, anabaki kuwa wakala wa shetani hata baada ya kuokoka. Kwa haraka mchungaji Chiliza akagundua hilo, akamwamuru pepo ataje ile namba na akaichoma kwa moto wa Mungu. Pale tu ile namba ilipounguzwa, shetani kule kuzimu yetu alikuwa hana namna zaidi ya kumwachia pepo ambaye alikuwa ndani yangu, akarudi kuzimu. Kama wasingeunguza ile kodi kwenye mkono wangu, shetani asingeweza kuniita tena, kwa sababu sikuwa naitwa kwa jina langu, bali ni kwa ile namba. Baada ya kuombewa, nilirudi kwenye hali yangu ya kawaida na nikafanya maamuzi ya kuokoka na kushuhudia ulimwenguni kote. Namwamini Mungu kwa sababu nimeona nguvu zake. Najua ana nguvu zaidi ya shetani. Kabla sijasahau, napenda nikwambie kwamba baada ya unyakuo dunia haitaisha. Kutakuwa na kanisa moja ambalo watu wote watalazimishwa kwenda kusali humo. Sitosema jina la hilo kanisa, ila tayari kanisa hilo lipo. Watu ambao hawajanyakuliwa watalazimishwa kwenda huko kumwabudu mpinga Kristo. Hili kanisa lipo. Tubu, ujiandae, Yesu yu karibu kurudi. Na huo ndio mwisho wa ushuhuda wa dada Nonkoliso aliyekuwa mfuasi na wakala wa shetani kwa miaka 12. Ushuhuda huu umetolewa kwenye anwani inayoitwa www.holybridescience.wordpress.com, ukatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili habari hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Nami niliyesimulia ushuhuda huu, jina langu ni Janet Azori. Kumbuka, kama na wewe unao ushuhuda, usisite kututafuta kupitia nambari yetu ya simu 255766294335. Asante sana kwa kufuatilia na kutakia siku njema.